Kukaa ofisini kwa sababu ya ruzuku. Walimkamata Lissu ili turudi tukae tulielie. Wakafuta na viongozi wetu na wametufungia ruzuku ili Heche lisiendelee na kazi. Nyie mnasemaje Muheza? Nataka tukae nyumbani. Tukae nyumbani. Tukinyamaza mnauzwa, haki ya Mungu kabisa. Tukipiga kufuli mdomo nyie mnada. Wameunda na chama kikaragosi cha kwao, chama cha serikali, kinapewa pesa ya serikali, si mnakijua? Kinaitwaje? Nyewe wajanja sana, kumbe kila kitu mnafuatilia. Siasa ni maisha yako, usicheze na siasa. Tunaelewana vizuri? Cheza na mambo ya Simba na Yanga, lakini usicheze na siasa kwa sababu ni maisha yako. Tunahitaji tusonge mbele, tunahitaji mtuunge mkono. Kampeni ya no reforms no election kwa ajili yenu. Tubadilishe nchi hii, tuishi wote vizuri. Inawezekana, inawezekana Tanga. Kunja mkono, kunja ngumi. Tukisema mambo haya wanatupa kesi za uhaini. Lissu sio mhaini. Lissu hakupigwa risasi kama jambazi. Lissu haibi. Lissu ni mwanasheria. Mimi sijawahi kuiba, nimekuwa mbunge. Haki ya Mungu, nikisema kesho najiunga na CCM, kesho kutwa nitakuwa mbunge, nitapewa uwaziri. Haki ya Mungu nawaambie. Nikinyanyua simu hivi kwa mama, mama, unajua wewe umeletwa na Mungu. Si ni kiasi cha kuwa chawa? Waongo kweli? Nisema maneno mazuri, si ndio? Watoto wangu wataishi vizuri. Kwa nini tunatembea tumeshikilia roho zetu hivi? Kwa sababu tumekataa kuwa complicit. Kwa sababu tumekataa kunyamaza, nchi yetu inachezewa. Inakuwaje vijana wetu hawana ajira? Wachina wamejaa kwenye migodi ya Tanzania. Inakuwaje? Unaambiwa huna bilioni 1 ya kuwapa vijana, lakini una bilioni 571 za kuchezea. Ukichukua vijana 100 100 wakaunda vikundi, ukawapeleka kule kwetu Tarime, ukawapa maeneo yenye dhahabu. Huyu kijana wa Tanga akichimba, akiuza, akipata dhahabu anakuja kujenga guest hapa, atamwajiri ndugu yake wa Tanga hapa, yule atanunua gari, atamwajiri dereva, pesa itazunguka miongoni mwetu. Leo inatoka hapa inaenda China. Ni uzalendo huo?